Mkazunguke katika ulimwengu wote, mkawafundishe aaminie na abatizwe. Haleluya! Aaminie na abatizwe. Ukisoma kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasemaje?
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
Ndiyo,
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
ndiyo, ndo wale waliaminio jina lake. Ikiwa unamwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi juu ya maisha yako, imekupasa kubatizwa ubatizo wa kibibilia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hebu soma tena hiyo 12, Yohana 1:12.
Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani?
Wa Mungu.
Amempokea Bwana? Nisikie amen. Swali linakuja, je, umebatizwa ubatizo wa kibibilia? Haleluya. Na kama ni bado, sikiliza mafundisho haya kwa makini, alafu baadaye fanya maamuzi sahihi ya baraka. Haleluya. Amen, amen. Aha, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu, ndo wale waliamini jina lake. Marko tumesoma 16:15, enendeni ulimwenguni wote mkawafundishe watu, aaminie na abatizwe. Aaminie na abatizwe. Atakayemwamini mwana wa Mungu, atakayemkiri mwana wa Mungu kuwa Bwana Mwokozi juu ya maisha yake, ya kwamba alikufa akafufuka, basi huyo abatizwe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo, Baba wa milele. Andika hii point, itakusaidia sana. Andika, kwa nini mtu akiokoka anatakiwa abatizwe? Kwa nini mtu akiokoka? Kwa nini mtu akimjua Mungu? Kwa nini mtu akimpokea Kristo anatakiwa abatizwe? Andika, kwa nini mtu akiokoka anatakiwa abatizwe? Ni swali. Kwa nini mtu akiokoka anatakiwa abatizwe? Aya, haleluya, haleluya. Naona leo ni siku ya baraka sana kwako. Haijalishi ni mambo mangapi yamekuzunguka, lakini kesho yako inang'aa. Kesho yako inang'aa. Kesho yako inang'aa. Kesho yako inang'aa. Haleluya. Kwa nini mtu akiokoka anatakiwa abatizwe? Kwa nini mtu akiokoka? Kwa nini mtu akimwamini Kristo anatakiwa abatizwe? Andika jibu lake. Tunatakiwa tubatizwe ubatizo wa kibibilia kwa kutimiza haki yote kutoka mbinguni kama Yesu alivyosema. Tunatakiwa tubatizwe ubatizo wa kibibilia kwa kutimiza haki yote kutoka mbinguni kama Yesu alivyosema. Kwa nini mtu akiokoka anatakiwa abatizwe? Tunatakiwa tubatizwe ubatizo wa kibibilia kwa kutimiza haki yote kutoka mbinguni kama Yesu alivyosema. Haleluya. Kwa nini mtu akimpokea Kristo anatakiwa abatizwe ubatizo wa maji mengi? Ama kwa nini anatakiwa abatizwe? Kwa nini anatakiwa abatizwe? Kama ni kubatizwa, ni ubatizo upi? Mtu aliyempokea Kristo, kwa nini anatakiwa abatizwe? Tunatakiwa tubatizwe ubatizo wa kibibilia kwa kutimiza haki yote. Hebu sema, kwa kutimiza haki yote kutoka mbinguni kama Yesu alivyosema. Kama Yesu alivyosema. Haleluya. Andika tena hii point, itakusaidia. Yesu ndiyo kielelezo juu ya kanisa. Yesu ndiyo kielelezo juu ya kanisa. Yesu Kristo ndiyo kielelezo juu ya kanisa. Yesu ndiyo kielelezo juu ya kanisa. Yesu ndiyo kielelezo juu ya kanisa. Swali litakuja, kama Yesu ndiyo kielelezo juu ya kanisa, je, Yesu alibatizwa? Andika, je, Yesu alibatizwa? Hilo ni swali. Kama Yesu Kristo ndiyo kielelezo juu ya kanisa, je, yeye ambaye kielelezo, ambaye ndio kichwa cha kanisa, je, Yesu alibatizwa? Amen. Amen. Haleluya. Hebu sema, je, Yesu alibatizwa?
Haleluya. Si tuko wengi hadi kule nyuma. Hebu sema, je, Yesu alibatizwa? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, na ni kama alibatizwa ni ubatizo upi? Je, Yesu alibatizwa? Ni swali la kwanza. Kama alibatizwa ni ubatizo upi? Mtu atakuuliza swali, Yesu ndiyo kichwa cha kanisa, ndiyo kielelezo juu ya kanisa. Yeye ndiye mwanzilishi wa wokovu pale msalabani. Je, yeye alibatizwa? Mwambie ndiyo alibatizwa. Akikubishia bishia, mfungulie maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akibishabisha, mfungulie Mathayo sura ya 3. Andika Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 17. Tuangalie Yesu ambaye ndo mwanzilishi wa wokovu pale msalabani alibatizwa, na kama alibatizwa ni ubatizo upi? Maswali hayo yote mawili tunajibiwa ndani ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 17. Hayo maswali mawili tutajibiwa humo ndani ya maandiko ya Bwana. Ehe, msomaji karibu.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 13.
Ndiyo.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Wakati huo Yesu akatoka wapi? Kana ya Galilaya mpaka Yordani ili afanyaje? Abatizwe. Kama Yesu, hebu tafakari kidogo. Kama Yesu alitoka kutoka Galilaya mpaka Yordani, Yesu alisafiri kutokea Galilaya hadi mto Yordani kufuata nini? Ubatizo. Kama Yesu alitoka Kana ya Galilaya mpaka mto Yordani, kwa nini sisi tusitoke hapa na kwenda pale Ziwa Duluti tukabatizwa? Haleluya. Amen. Kama Yesu ndiye mwanzilishi wa wokovu wetu, ndiyo kielelezo cha kanisa, ndiyo kichwa cha kanisa. Yeye alitoka Kana ya Galilaya akafunga safari hadi kuelekea mto Yordani. Kama yeye alifunga safari kuelekea mto Yordani, kumbe mimi na wewe tunatakiwa tufunge safari tuende Ziwa Duluti tukabatizwe katika jina la Yesu. Amen, amen. Haleluya. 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 Na tukifuatilia vizuri, kumbuka kuna mambo kama manne nilikwambia ni msingi juu ya hili somo. Namba moja, nini maana ya ubatizo? Aina ya ubatizo, umuhimu wa kubatizwa, ubatizo wa maji mengi, ni wakina nani ambao wanatakiwa wabatizwe ubatizo huu? Amen, amen. Kumbuka Yesu wakati anatoka Kana ya Galilaya anaelekea mto Yordani kubatizwa, alikuwa na miaka 30. Amen, amen. Alikuwa na miaka 30, alikuwa ni mtu mzima tayari. Baada ya kuelekea kwenye ubatizo ndani ya mto Yordani, alipobatizwa, siku ya kubatizwa, alipokamilisha kubatizwa, Biblia inasema hivi, akaongozwa na Roho hadi nyikani ili ajaribiwe nyikani, akiwa na miaka 30. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wakati anaelekea mto Yordani kubatizwa alikuwa na miaka 30. Alikuwa ni mtu mzima. Amen. Alikuwa ni mtu mzima. Soma Biblia yako. Baada ya hapo alipobatizwa akakamilisha ubatizo. Alipokamilisha ubatizo, hapo ndipo Biblia inasema akaongozwa na Roho ili akajaribiwe. Mwambie mwenzako huwa kuna saa ya kujaribiwa imani yako. Mwambie huwa kuna saa ya kujaribiwa imani yako. Mwambie tena huwa kuna saa ya kujaribiwa kwa imani yako. Haleluya. Haleluya. Lakini kujaribiwa kule ni kwamba ni kuimarishwa juu ya imani yako. Huwa kuna saa ya kuimarishwa imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako nakutakia mema juu ya imani yako. Mwambie nakutakia mema juu ya imani yako. Uimarike kiimani zaidi. Usimame kiimani zaidi. Usimame kiroho zaidi. Asiwepo kukutikisa siku zote. Haleluya. Haleluya. Yesu wakati amekamilisha ubatizo pale mto Yordani. Biblia inasema akaongozwa na Roho hadi nyikani ili ajaribiwe. Yule mjaribu alipokuja akamjaribu, akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Aha, kumbe Ibilisi anajua wana wa Mungu waliobatizwa ubatizo wa kibibilia huwa wanaweza wakageuza mawe yakawa mikate, huwa wanaweza wakasema na mambo magumu na yakanyooka tena. Ninatangaza wewe ambao hujabatizwa, pokea neema ya kubatizwa, na wewe ambao umeshabatizwa, neema ya kiungu iongezeke ndani yako, na mambo magumu yote ya giza juu ya maisha yako yasiwe na nguvu tena. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Yesu akiwa amejaa Roho, amejaa uwezo wa kiungu, amejaa utukufu kutoka kwa Baba, akaambiwa, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, geuza mawe hayo yawe mkate. Yeye akasema, mtu hawezi akaishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu Baba. Baadaye mjaribu akamwacha kidogo, akamgeuzia kibao, akamwambia, hebu njoo nikupeleke juu ya kilima. Akamwonyesha miliki yote ya ulimwengu, akamwambia, hizi mali zote mimi huwa nampa vile nitakavyo mtu yeyote, lakini yule ambaye atakaye saliti amri na kuniabudu. Akamwambia, nipigie goti uniabudu, nami nitakupa miliki hii yote. Yesu akamwambia, imeandikwa, mpigie goti Bwana Mungu wako pekee, wala usiwe na miungu mingine. Akamshinda kwa neno. Ninatangaza utukufu wa Bwana uwe juu ya maisha yako. Kila jaribu ambalo litainuka juu yako lishinde kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, amen. Baadaye tunaona mjaribu akamwambia, jitupe chini, imeandikwa. Saa nyingine adui anaweza akakuangamiza na andiko lionalo.
Jesus, you're my firm foundation. I know I can stand secure. Jesus, you're my firm foundation. I put my hope in your holy word. I put my hope in your holy word. Jesus, you're my firm foundation. I know I can stand secure. Jesus, you're my firm foundation. I put my hope in your holy word. I put my hope in your holy word. I have a living hope. I have a living hope. I have a future. I have a future. God has a plan for me. Of this I'm sure. Of this I'm sure. Jesus, you're my firm foundation. I know I can stand secure. Jesus, you're my firm foundation. I put my hope in your holy word. Yeah, I put my hope in your holy word. Your word is faithful. Your word is faithful. Your word is faithful. Mighty with power. Mighty with power. God will deliver me. Of this I'm sure. Of this I'm sure. Jesus, you're my firm foundation. I know I can stand secure. Jesus, you're my firm foundation. I put my hope in your holy word. I put my hope in your holy word. Jesus, you're my firm foundation. Come on and sing it. I know I can stand secure. Jesus, you're my firm foundation. I put my hope in your holy word. I put my hope in your holy word. Sing it again. Oh, Jesus.
Thank you, Holy Ghost of God. Thank you, Jesus. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yeah, Baba, nimekuja kushukuru. Randerera. Umefanya mengi, we Baba, nipokee Baba, nikulipa nini kwa yote umefanya, we Baba yangu, nikulipa nini kwa yote we Baba. Baraka wako hauzoeleki, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Mwambie tena baraka zako, baraka zako hazihesabiki, wako hauzoeleki, umefanya hili, umefanya lile, Baba nile. Oh, niseme nini Baba? Siwezi. Hey, niseme nini Eva, bali nina.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, mwamba.
Mwamba, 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 mwamba,
Mwamba, mwamba,
Yesu ndiye mwamba.
Haleluya, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Anaweza nini? Haleluya, Yesu ndiye mwamba, mwamba.
Mwamba, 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 Yesu. Mwamba, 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 mwamba,
Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Tusimame.
mwamba, mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba.
mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba,
Hebu piga mwamba.
mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Vigelegele kwa Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa nafasi hii ulionipa ya baraka, Roho Mtakatifu, ninaomba leo ukaguse maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku hii nzuri ya ubatizo ikawe ya baraka juu ya maisha yangu, ikawe ya baraka juu ya familia yangu, kwa jina La Yesu. Na kuanzia leo ikawe mwisho wa changamoto, wa magonjwa, ikawe mwisho ya vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najiweka wakfu mbele ya ubatizo huu kwa damu ya Yesu itakapoingia ndani ya maji, ndani ya maji, ninaamuru, ninaamuru maji haya yasiwe ya kawaida, yasiwe ya kawaida, ila damu ya Yesu Kristo ikaharibu kila vifungo, kila laana, kila changamoto juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho za magonjwa, za vifungo, leo, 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 leo ikawe mwisho kwa jina la Yesu. Amen. Piga makofi na vigelegele.
Kama na feel hivi maji yani.
Utatembea taratibu sana ndani ya maji ikiwa umeshabadilisha nguo. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama ilivyoandikwa katika Marko sura ya 16 na mstari wa 15 hadi wa 16, ukasema, e Bwana, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe aaminie na abatizwe. E Bwana, asante kwa maana siku ya leo umetupa neema na kibali ndani ya eneo hili, ndani ya ziwa Duluti, ili kusudi kuweza kukamilisha maandiko yako matakatifu. Nami natangaza kama kuhani kwa saa kama hii juu ya madhabahu ya bonde la baraka katika jina la Yesu Kristo. Maji haya katika ulimwengu wa roho ninayaweka wakfu katika jina la Yesu Kristo. Ninayatakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru kuanzia sasa kila roho yeyote ya giza itakapoingia ndani ya maji haya ikahukumiwe kwa damu ya Yesu. Ikawe leo ni siku ya kufunguliwa juu ya huyu baba na juu ya huyu mama na juu ya huyu binti katika jina la Yesu Kristo, na historia mpya ikaandikwe tena katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa katika Waebrania 12:24, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu yake ya kunyunyiza inaonena mema kuliko ile ya Habili. Ninaamuru maji haya hayatakuwa ya kawaida tena, bali itakuwa ni damu yako yenye kuweka huru na kufungua katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, neno lako likatimia kwamba katika ubatizo huu katika jina la Yesu Kristo, kila atakayezamishwa ndani ya maji ikawe ndiyo ni siku yake ya kuzika kila magonjwa, ya kuzika kila laana, ya kuzika kila changamoto, ya kuzika kila aina ya uharibifu wote wa adui katika jina la Yesu Kristo. Na neno lako likathibitika ya kwamba alifufuka nawe na akazikwa nawe na akawe hai tena, akawe mbali na giza katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, akawe mbali na mambo yote ya giza, mbali na mambo yote ya ushirikina kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila atakayeingia ndani ya maji haya akafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nisikie amen. Piga makofi na shangwe, haleluya.
Nikulipa nini kwa yote umefanya, e Baba yangu? Nikulipa nini kwa yote e Baba? Baraka wako hauzoeleki, umefanya ili Heshima na utukufu, bali nina bali ninakushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina. Kwa kinywa chako tu mwadhimishe Bwana. Mwambie ninakushukuru kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru kwa rehema. Ninakushukuru kwa fadhili zako. Ramasoka tababa zekatamayandererebosata ripokorobosa zeketere namaya rianemosataba. Shukuru tu Mungu pamoja nami. Mwambie Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Yesu nayanera mamamboshana. Umefanya hili, umefanya lile. Umenipa jina we Baba. Ropi zakata. Umefanya hili, umefanya lile. Raposie ketababa nderere. Ramakoria. Umefanya hili, umefanya lile. Umenipa jina. We Baba, we Baba, we Baba. Umefanya hili, umefanya. Ropo sakaba. Ri, se, ke. Umefanya hili, umefanya lile. Araposaka. Ripasa. Seke, shana. Umefanya hili, umefanya lile. Come on, come on, come on. Riposia kataba yan. Umefanya hili, umefanya lile. Ninatangaza akupe jina, akupe jina, akupe jina, akupe jina. Umefanya hili na lile Bwana. Rapozeke. Nenda mbele za Bwana mshukuru. Rapa zike shaka ria sheketaba rikona mandere bosaka rikamando rapa saka shakotia mande kanirana saka na. Mungu, mimi ni nani kuitwa katikati ya mataifa? Nimekuja kushukuru, sio kwa ujanja wangu, sio kwa nguvu zangu, ni rehema zako tu. Kama unajua rehema za Bwana zimekuwa nyingi kwako na hujastahili. Karamazata baba jeketereremande rina mandererebosata jakotia mandere siakoramazaka jania na moya rakosia bakara rikasapa jeketa. Umefanya hili na lile, umefanya hili, umefanya lile. Koramazepe. Akupe jina kwa mabosi wako, akupe jina kwenye biashara. Umefanya hili kwenye huduma, akupe jina. Pokea jina jipya, pokea heshima mpya. Umefanya hili. Rapo saka. Anasikia neema ya Bwana ya ajabu. Umefanya hili na lile. Moja kwa moja, moja kwa moja. Keraposa sheketa rikababoseke riaposaka shakoterema rikamasekata. Ha, limitation zinaondoka, Sete. Chains are breaking. Rima sobaka. Kanderebo sakari. Ramo sata. Rika zeke. Rapo kete. Riko zata. Jakote. Ah, Jumapili yako haitakuwa ya kawaida. Jumatatu yako haitakuwa ya kawaida. Utazaa matunda kila mwezi. Rapo zika. Rikamande. Zakotaba. Zikata. Unapomshukuru anatangaza msimu mpya. Anatangaza msimu mpya. Anatangaza msimu mpya. Msimu mpya wa mahusiano, wa ndoa yako, wa familia yako. Come on, come on, come on. Mpaka kule, mpaka kule, mpaka kule. Come on, come on, come on, come on, come on. Pokea shukrani zetu. Pokea shukrani zetu kutokea lango la mashariki. Pokea shukrani. Pokea shukrani. Pokea shukrani. Pokea shukrani. Receive our thanksgiving. Receive our thanks. Ripo zababa. Jekatabababo. Re za ja ke ri sa ka ra se ri po wa ri ze. Sanina nene serere kaya. Rianema soba nerera bosa. Riposaka. Hatujawahi kukushukuru vya kutosha. Hatujawahi kukushukuru vya kutosha. Hatujawahi kukushukuru vya kutosha. Umetuokoa na janga la korona. Umetuokoa na ajali mbalimbali. Nakumbuka uliponiokoa na ajali ya ndege, ee Bwana. Ninakumbuka ulipomwokoa mtoto ripo sakapa, ripo seketa. Nakumbuka mambo mengi, nimekuja kukushukuru. Nimekuja kukushukuru. Nimekuja kukushukuru. Nimekuja kukushukuru. Nimekuja. Zanererererererabobosata. Rianererererebosa. Hujaruhusu shetani anivuruge. Haujaruhusu machozi yangu yaone na shetani.
Asante Bwana Yesu kwa hatua mpya siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa hatua mpya siku ya leo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa hatua mpya siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa hatua mpya siku ya leo. Natangaza kila vifungo, kila roho za giza ninaziacha ndani ya ziwa hili, ndani ya ziwa hili la Duluti,
Kuruhusu nife. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina,
Amen, amen, amen. Barikiwe sana. Uwepo wa Bwana uwe juu yenu.
umefanya hili, umefanya lile.
Haleluya. Barikiwe sana, uende na amani ya Bwana. Tukutane siku ya Jumanne na Alhamisi ibada. Amen.